Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa kweli kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu ni kuhusiana na kitu ambacho Diamond alienda kukifanya Kenya.
Yep. Kweli.
Kuhusiana na kitu ambacho Diamond alienda kukifanya Kenya. Kwa hiyo toka jana watu wanajiuliza ni nini ni nini na nini. Watu wengine wanabashiri kwamba labda atakuwa ameenda kusaini madili, lakini kuna wengine wakasema kwamba labda alikuwa ameenda kumsalimia mtoto wake, mtoto wa Tanasha ni Jay. Wengine wakasema ameenda kutoa mahali kwa Tanasha.
Okay.
Kwa kila mmoja alikuwa na lake.
Kweli.
Na sisi tukasema kwa kweli hatujui kitu gani ambacho ameenda kukifanya, kwa sababu huwezi ukasema mnajua kumbe hamjui, au sio?
Yeah, sure.
Sasa kuna picha hapa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na video ambazo zinamuonesha Diamond akiperform kwenye familia bwana. Ndo naambiwa ndo issue ambayo alienda kuifanya huko, kwamba kulikuwa na party ya Doni mmoja yuko huko nchini Kenya, alikuwa anasherehekea, sijui kulikuwa na birthday, sijui kulikuwa na nini, lakini anasema kwamba sasa huyu Doni akawa amemuita nani?
Okay. Okay.
Akawa amemuita Diamond kuja kuburudisha kwenye ile party.
Diamond. Ilikuwa ni party. Okay.
Unaona? Na unaambiwa kwamba huyu Doni huyu ndo aliyemtumia mpaka ile ndege, ile private jet.
Ile private jet.
Kwa hiyo ilitoka Kenya ikamuijia huku ikampeleka.
Okay.
Kwa hapo ndo ujua kwamba pesa imetumika.
Kuna watu wana pesa.
Pesa imetumika. Mtu naagiziwa ndege. Wengine hata kutumia taxi inakuwa ni kazi.
Changamoto.
Mtu anatumiwa ndege.
Yani sio kwamba sio tiketi ya ndege, ndege.
Mtu kuagiziwa bodaboda. Ndege ikufate.
Yani ile nenda rudi.
Kwa hiyo ilimfuata, ikaja ikampeleka.
Okay.
Au sio?
Okay.
Lakini vile vile zile gari zote ambazo tulikuwa tunaziona pale kwenye mapokezi, Rolls Royce ilikuwepo pale, magari ya kifahari yalikuwepo pale, yote yako chini ya Don yule. Kwa maana yake ni mtu fulani hivi ambaye ana pesa za hatari na ukimuona mpaka Diamond Platnumz amekubali kufanya hicho kitu, maana yake ni kwamba amepewa pesa nyingi sana.
Ambaye ana kipunga.
Kwa sababu pale hivi ni kwamba hajibrandi.
Sana, sana.
Kwa sababu ni tofauti na show ambazo anaenda kupiga labda kwenye ukumbi kuna watu zaidi ya 4,000 5,000, au sio?
Yep.
Ya pale hivi anajua kabisa kwamba hii inanijengea CV kwa baadaye. Lakini pale hivi manake atengeneze CV yoyote kwa sababu ni msanii mkubwa, pale ameenda kwenye familia, party ya kawaida, watu wachache.
Ni familia. Kweli.
Kwa hiyo manake pale pesa kubwa inahitajika. Kwa manake kiasi chochote ambacho alikitaja Mondi alipewa.
Na Mondi huenda jamaa aliweza kulipa.
Yeah.
Kwa sababu na Mondi mwenyewe anasema kwamba analinda sana CV yake kuliko yani ile jina lake analiheshimu sana, brand yake.
Jina lake. Sasa wewe jiulize, mtu naambiwa
Alipewa dola 10,000.
nipostie nakupa dola 10,000.
Dola 10,000 kwa siku, sijui kwa itakuwa baada ufute, alikataa.
Ndani ya muda mfupi ufute. Alikataa.
Kwa hiyo jiulize dola 10,000 kama shilingi ngapi?
Kwa hiyo manake Dola 10,000 ni milioni 21 na kitu.
Unaona hela nyingi sana.
Milioni 23.
Milioni 23, pesa nyingi sana.
Milioni 23, pesa nyingi sana.
Kiasi gani kwamba unaposti alafu yani kwenye page yako Instagram.
Kwenye account ya Instagram.
Kiasi kwamba mtu angeweza kuposti hata kama ni masaa 24 yale akafuta, lakini alikataa.
Akafuta. Lakini akakataa. Kwa
Unakuja kuona kuna utofauti hii na huyu jamaa aliyemuita basi aliweka kipunga kirefu sana. Ni heshima tu kwamba mimi si kwenye party yangu ya mwanangu nataka nimuite, hata nimuite fulani, alafu na jamaa anafanya kweli kwa sababu pesa zipo.
aliweka pesa ndefu, au sio?
Watu wako vizuri.
Kuna watu wana pesa ndugu yangu.
Of course wako vizuri sana. Wako vizuri.
Kuna watu wana pesa. Na ukiona mtu ameweza kufanya hicho kitu basi si mtu wa kubeza.
Of course.
Sasa kuna wachambaji bwana.
Watu wa udaku.
Unajua tena wakaagi nyuma wameweza kuposti picha hapa na kuja kusema kwamba maskini kumbe alienda kuwaimbia birthday watoto wa huko Kenya.
Yeah.
Kweli hali ni mbaya mpaka anakodiwa kwenye birthday na misifa yote ile. Hii ndo biashara aliyoenda kuifanya. Kwamba misifa yote ile kwenye ndege, manini manini, kwamba hii ndo biashara.
Ya kwenye ndege nini? Kama ameenda kumwimbia mtoto.
Lakini sasa hebu jiulize, mtu amekodiwa ndege, ametumiwa ndege.
Yaani kila kitu ni juu yake.
Kila kitu juu yake, ameenda pale tena kwa masaa. Nafika pale hivi Kenya masaa sijui mawili akageuka zake.
Kalifika si saa ngapi nini nini, akafika pale na mkamata na mtoto wake. Yaani jiulize,
Maana yake pale ni bati muda mfupi sana.
muda mfupi sana ya. Hakuna hata nyimbo nne tu yani, hata kalipiga tu pale. Nini masaje? Unajua sometimes matajiri labda tu wataka kwenda kumwona Diamond amekuja nyumbani. Yaani watoto wangu, mtoto wangu labda anampenda Diamond.
Anampenda Diamond.
Ndio inabidi aje.
Kwa bwana njoo.
Sasa nampataje? Nampataje Diamond sasa hivi nafanyeje? Nitakaje nyumbani? Sasa watu wako vizuri.
Watu ni hela ndugu yangu.
Kwa hiyo hapo anasema kwamba maskini Diamond alienda kuimba Pesa ambayo imeingia pale, pesa nyingi.
Lakini hajui pesa ambayo imeingia kwenye wabegi.
Ndio maana nilikuwa
Tunamwona kama nani huyu aliyeimba nani, Master KG.
Master KG alito na mshikaji yule nani, jina mwenzake, rafiki yake na The Rock yule ambaye anachezaga naye anapiga kama mieleka, naye aliitwa kwenda kuimba pale, kutumbuiza nyumbani familia.
Sasa alienda The Rock au nani? Kwenye familia.
Yaani hata kama mpo wawili, imba pale katikati, unakaa unaanza kuimba peke yako huko na kucheki. Ni pesa tu, alafu mtu unakuwa unampenda, sema da, mimi nampenda sana msanii fulani. Sasa inabidi aje na mimi sipendi sipendi kwenda kwenye makelele kelele, hata kama ni VIP mimi sipendi ile, unajua watu kelele zinataka aniimbie nyumbani.
Nataka aje niandae fungu. Ile jamaa atakuwa ametoa hela ndefu sana. Unajua mpaka kuja kumchomoa Mondi, unajua labda unatoa labda na milioni 10.
La, hela nyingi sana. Mondi na
Anasema hamna, labda aje Zuchu, labda aje Zuchu.
hapana, hatuwezi. Labda Zuchu ya na nani na Mendes mwenyewe yule mzee wa biashara kizembe yule, nakwambia wanaheshimu sana michongo, yani wale
Kwamba mzee, hii ni brand.
Hatuwezi kufanya kwa sababu unajua watu wengine wanaweza kafanya hivyo. Kuna watu wengine wanafanya hivi, nataka mimi nionyeshe kwamba jamaa hana kitu chochote kwangu, namchukua mimi namleta kwangu. Unajua kuna zile kwamba jamaa anaweza akafanya tu kufuru ya kama mimi ni wewe huniwezi kwa chochote, huna pesa na kuita nyumbani kwangu.
Lakini matajiri hawana hizo kushindana.
Matajiri leo kuna vijana wengine ukuta age mate wale. Unajua kuna matajiri wengi, kuna sasa mimi Mondi kweli ananikalisha mimi. Ngoja mimi nimuite. Utakuja Mwanza kuna show kuna party ya mtoto wangu uperform shilingi ngapi? Milioni ngapi sema? Unajua zile kuna watu wa hivyo na hamna shida njoo.
Milioni 100, hamna shida. Kuna wachimbaji kule wana migodi.
Kuna watu wa hivyo. Watu wana kufuru. Kwamba milioni 200 nitakupa 200. Yaani kuonyesha tu kwamba mimi nakuweza na kumdu. Kuna watu wa hivyo pia, lakini kuna wengine wana mapenzi. Sasa mimi nitafanya juu chini kwenye pati ya mwanangu aje au kwenye pati yangu aje, aburudishe nini, nitampa kipunga anachokitaka.
Okay.
Kwa Mondi akawa ameenda kule.
Huyu mwingine anasema kwamba dunia hii hakuna jambo dogo, ni wewe tu utakavyolibeba. Anasema kwamba dogo siku zote linakupa heshima ya kupata kikubwa. That is why Diamond anafanikiwa. Wewe nani anaitwa Karagabaho, kwamba wewe Karagabaho na matangazo yako ya waganga unapata shilingi ngapi? Kwamba katika dunia hii hakuna jambo dogo, inategemeana tu na wewe jinsi gani ambavyo unalibeba lile jambo.
Kweli.
Kwamba hiyo pesa ambayo ameipata alikuwa hana, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Imemsaidia sasa hivi kuboost mambo yake. Apewa hata milioni 50 ndugu yangu, tayari
Hata milioni 50, hata 40, 40 tu chapu yani.
chapu dakika 2.
Hatari sana.
Umetumia usafiri unarudishwa, kupelekwa ndege imekuijia ikakupeleka ikakurudisha.
Kila kitu afu una na Mose Iyobo pale, wakina nani Long Jones DJ, fresh.
Huyu hapa anasema kwamba da, umeua. Yaani mtu anatangaza uganga kutwa kucha, ila anamcheka anayeimba kwenye birthday, wakati mwenzie kaingiza mpunga fresh tu. Umeingia sawa kwamba na ukiona mtu anadharau kidogo, basi jua hata kikubwa hawezi kukipa heshima.
Okay. Kabisa point.
Ukiona mtu anadharau kidogo,
Mtani zalao kidogo si ya 10,000 ya nini, si 10,000 hiyo. Hata kikubwa atakuwa hivyo hivyo yani.
nakubali. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.